Wakata wazazi wako, basi hapa hapa duniani kabla hujafika akhira, Allah atakuletea yale yale uliyoyafanya. Kuna familia moja ilikuwa ikiishi mume na mke na watoto wake wadogo, watoto wao wadogo, wana na hababa yao mwaita nini, bibi, waishi kwenye nyumba. Lakini yule bibi, ile nyumba kuna sehemu ya nyuma kule ndio ana rumu yake. Wakati wakikaa kwenye meza siku moja, wala mama apakulia watoto chakula na mumewe sahani mzuri zile, lakini sasa ikawa apakuliwe bibi apelekewe kule. Kuna sahani moja la ya bati ndio apakuliwe ule. Sasa mtoto mdogo akauliza, mbona sahani ya bibi haifanani na yetu? Yule mama haraka haraka, mume asiamke, akasema, bibi si wajua shazeeka, mikono yake haiwezi shika vizuri, aweza ikaangusha. Lakini hizi sahani hizi za nini ya glasi akiangusha itavunjika. Hii hata ikianguka haivunjiki. Ndio maana yake ambaye yule mtoto akakubali. Mtoto ikamwingia akilini ile kwamba ni kweli bibi hana nguvu, aweza angusha na hii haitovunjika. Wakakaa siku moja wakasafiri, tuseme mtoke hapa mwende Zanzibar, mkatembelea sehemu kwenye majumba ambayo yamehifadhi mambo turathi za zamani. Walipoingia kutembea, wanunua vitu pale, kila mtu anunua kitu kizuri. Yule kijana akaenda akachukua zile sahani za zamani za mbao akaja nayo. Wenzake wanunua madoli nini, yeye akaja na ile, mimi nataka hii. Sasa mama ashangaa, huyu nini hii? Hizi vitu amewekewa wazungu kuwadanganya, kuelezea historia. Huyu ataka hii kufanya nini? Akaambia ataka kufanyia nini? Asema mama, hii ni mzuri kuliko ile sahani ya bati. Ukizeeka tutakuwekea chakula hapa. Wewe kuna siku utakuwa bibi, si ndio? Ukiwa bibi, hii ndio haivunjiki kabisa hii, eh? Na hata iki nini haikuumizi. Ile ya bati yaweza kukukata, lakini hii haikuumizi mama. Hii ni yako, tutakuwekea ukiwa nani? Ukiwa bibi. Maisha haya kama tadinu tudanu. Yale unayoyafanya leo, wanasema unavyomhudumia mzazi wako ni mkopo wa maisha yako. Haya maisha ni kama unaingia supermarket, maduka yale makubwa ambayo unakwenda unachukua kikapu chako, unabeba unachotaka, lakini mwisho utarudi wapi? Counter, si ndio? Utakwenda sehemu ya kulipa, si ndio? Au utajaza utoke tu? La, utalipa. Na maisha yako ni supermarket. Utachukua, utafanya unalolifanya, lakini mwisho you will pay, utalipa tu. Usijidanganye ukaona unamfanyia mtu unyonge, unamfanyia mwingine. La, kile unachofanyia mwingine ndicho kitakachokurudia wewe katika maisha yako.